Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa ya kusimama leo kuweza kuchangia katika hotuba ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na maafisa wote wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa kwamba wizara hii ina changamoto nyingi sana, lakini lazima tukiri kwamba kuna kazi kubwa inafanyika na lazima tuwapongeze. Nayasema haya kwa sababu Watanzania ni mashahidi, wameona kwa kiasi kubwa kwamba ajali zimepungua, uhalifu umepungua kwa kiasi kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, zamani tulikuwa tunashuhudia uhalifu unafanyika katikati ya Dar es Salaam pale Kariakoo, lakini sasa hivi hali hiyo imepungua. Ni lazima tulipongeze jeshi la polisi katika hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimpongeze waziri, naibu waziri na wizara kwa ujumla kwa jitihada kubwa ambazo wanachukua kuhakikisha kwamba wanajenga vituo vya polisi pamoja na magereza. Changamoto ni kubwa kila maeneo, hususan wilaya zile ambazo ni mpya, na mimi binafsi ni kushukuru Mheshimiwa Waziri, tumepata shilingi milioni 150 kwa ajili ya kujenga nyumba za polisi wilaya ya Kilindi. Bado tuna changamoto ya kituo cha kisasa. Wilaya ile ni ya muda mrefu toka 2002 hatuna kituo cha kisasa. Naibu waziri ni shahidi, alifika Kilindi. Ni kuomba Mheshimiwa Waziri mliangalie wilaya ya Kilindi tuwe na kituo cha kisasa cha polisi. Vituo vya kata vilivyobaki tutajenga sisi wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi sasa niende kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Kwenye hotuba hii umezungumzia, kwenye hotuba kwenye ukurasa 57 umezungumzia vitambulisho vya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa pana shida. Pana shida kwa sababu zoezi hili linakwenda taratibu sana. Na zoezi hili linakwenda taratibu. Juzi tumepata taarifa kwamba kuanzia tarehe 1 kila aliye na kitambulisho cha taifa ndiye atakayesajiliwa laini. Sasa hili ni tatizo. Ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Mambo ya Ndani iliingia mkataba na kampuni inaitwa Iris Corporation Build ya Malaysia. Ilisainiwa Septemba 2014 na mkataba huo ulikuwa unakwenda hadi 2016. Lakini wakaongezewa tena mkataba, Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Septemba 2018. Jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tuseme kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani lazima mlifanyie kazi. Vitambulisho vya taifa ni haki ya kimsingi na ni lazima muongeze spidi, muhakikishe kwamba vitambulisho vinapatikana kuanzia katika ngazi ya vijiji hadi mkoa. Nalisema hili kwa sababu tunapata malalamiko kutoka vijijini huko kwamba vitambulisho hivi bado, na kuomba sana Mheshimiwa Waziri lisimamie hili ili Watanzania waweze kupata vitambulisho. Lakini Mheshimiwa Waziri, nataka nizungumzie juu ya ujenzi wa vituo vya polisi. Nimezungumzia kituo cha polisi Kilindi hapa, lakini kulikuwa na utaratibu au mkataba na kampuni ya Staka STK ambao walitakiwa kujenga vituo vya polisi Tanzania nzima. Sasa hapa pametokea changamoto, japokuwa mimi napongeza serikali iliweza kuchukua hatua kwa wale ambao hawakuweza kutekeleza majukumu yao. Kwa mfano, moja ya mapungufu makubwa katika mkataba huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba ujenzi wa vituo hivi ulijengwa chini ya kiwango, lakini pia waliweza kubadili mipango ya ujenzi. Lakini mahali pengine ni kwamba hapakuwa na mikataba ya ujenzi. Na nitoe mfano mmoja tu, ujenzi wa kituo cha polisi katika wilaya ya Lushoto kwa Mheshimiwa Shangazi ambao uligharimu takriban milioni 500 haukwenda sawa. Sasa mimi nakuamini sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na uongozi mzima pamoja na Katibu Mkuu. Nina imani pamoja na mapungufu yote haya yaliyofanyika, basi wale ambao hawakutekeleza wajibu wao ipasavyo lazima wachukuliwe hatua. Fedha za umma lazima zifanywe kazi. Haiwezekani pesa zitolewe labda na wadau halafu watu wafanye ndivyo sivyo. Mimi naamini kabisa Mheshimiwa Waziri ushakuwa polisi, majukumu haya yanajua vizuri, na Katibu Mkuu na viongozi wote wataweza kusimamia vizuri katika eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni swala la kisera zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ni swala la kisera kwa sababu naiona wizara hii ni kubwa sana. Afisa masuhuli ambaye ndio mwenye wajibu wa kusimamia fedha za umma ana maeneo makubwa sana ya kusimamia. Hili swala kwako waziri, ni swala la serikali kuliangalia. Hebu tuchukue mfano mdogo tu. Tuichukulie NIDA yenyewe ambayo inasimamia vitambulisho vya taifa. Tuchukulie jeshi la magereza. Tuchukulie uhamiaji, zimamoto na polisi. Katibu mkuu ni mmoja tu, anaweza vipi kumanage? Hebu naomba waheshimiwa wabunge na serikali kwa ujumla tuangalie namna ya kufanya restructuring ya hii wizara, kwa sababu katibu mkuu huyu ukiangalia NIDA yenyewe na hizi taasisi ni takriban wizara 5. Mimi nadhani wakati umefika tukupunguzie lawama, tukupunguzie malalamiko ili serikali iweze kufanya vizuri katika maeneo haya. Na la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, pengine niseme tu kwamba kuna mambo ambayo kwa kweli si polisi wote ambao si waadilifu. Kuna tukio moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, limetokea wilaya ya Kilindi. Nina mzee wangu mmoja ambaye yeye alinunua gari. Amenunua gari kupitia mnada. Mheshimiwa Waziri unalifahamu vizuri sana hili. Sasa cha kushangaza ni kwamba baada ya kununua kwenye mnada amenyang'anywa gari yule mzee. Amenyang'anywa gari mzee yule, miaka karibia 40, ametafuta pesa kanunua gari. Swala hili liko kwenye ofisi yako, kwenye wizara yako. Nisingependa kutoa maelezo kutosha, naomba wale ambao wanashughulika swala hili waweze kulishughulikia kwa dhati kabisa, wampe haki yake huyu mzee, kwa sababu kama mtu ni mhalifu lazima afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Baada ya kusema maneno machache na kushukuru mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.